Kama mnavyoona hapa tupo na mwalimu wetu mwingine ambaye naye ni anafundisha hapa ku EP Amani. Ya sherehe inaendelea. Monsieur, bon après-midi.
Bon après-midi.
Ya ni kwamba bana hapa kama mnavyoona sherehe, kwanza umeichukuliaje sherehe ya leo?
Sherehe kama mimi kwa upande wangu nimefurahi sana, naona ni nzuri na nimefurahi sana sana tu.
Ya ni kwamba kidogo tukirudi nyuma, wewe ndo mwalimu ambaye kidogo uko hapa kwa muda mrefu sana au kwa kipindi kirefu. Wanafunzi wengi umewafundisha wewe, ambao wapo mbali na hapa, ambao wako Marekani, ambao wapo kwenye grupu letu hili, najua wote watakuwa umewafunza wewe. Si wapi ambao unawajua ama ni changamoto gani ambao walikuwa wanakupa kipindi unawafunza wewe?
Wanafunzi wa EP Amani kwanza nakumbuka sana sana wale wa 2013, 2014, 15, 16, 17, 18 na kuendelea. Na wanafunzi kitu ambacho naona ambacho kilinifurahisha sana, wale wanafunzi ambao tulianza nao nilikuwa naona kama wenyewe wanaendelea vizuri masomo. Na ndio maana wale ambao tulikuwa nao hapa kwa Amani darasa la 6 au na madarasa mengine kwa sasa hivi ni walimu tena wa hapa. Hicho kinafurahisha sana na ni kitu ambacho naona walifanya vizuri kwa sababu wenyewe wanaenda kusomea sehemu mbalimbali, lakini kwa sasa hivi wanakuja kuwa walimu hapa, tuko tunasaidizana hii kazi. Hiki kinanifurahisha sana.
Ya, ni kwamba unaonaje hichi kitu kikiendelea hapa kwetu Amani?
Okay. Kwanza nashukuru sana kwa wabeba maono. Wabeba maono, Mungu aendelee kuwasaidia na Mungu aendelee kuwawezesha, maana hiki kitu ni kitu ambacho tulitafuta sana. Tulikitafuta sana lakini hakikuwezekana. Lakini Mungu akawawezesha wale wabeba maono, wakaona wakumbuke pale walikosomea. Kwanza nilikuwa naomba hata na mashule mengine waendelee kufanya hivi na hao wanafunzi wabeba maono. Yaani nawashukuru sana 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 tu, na Mungu aendelee kuwasaidia. Tena nilikuwa naomba mashule mengine sehemu mbalimbali hawa wawe kama vile somo, waige wanafunzi kama hawa. Nafurahi sana kwa sababu tulilea, tulifundisha wanafunzi ambao wana hekima, wana busara, na Mungu akawasaidia. Au wanafunzi wabeba maono, kisiwe vitu vyao tu, ila wewe wanashauri wengine, wewe wanafundisha na wengine. Asanteni.
Ya, sitakuwa mrefu sana. Kidogo nimesahau kukuuliza majina yako, watu wangekufahamu majina yako na wangejua unafundisha nini hapa kwetu ku EP Amani.
Wanaonikumbuka kwa jina langu naitwa Pascal Ezekiel au Pascal Ezekiel. Nilikuwa nafundisha hapa ku EP Amani darasa la 6 na nilikuwa nafundisha matematiki. Mpaka hivi bado niko darasa la 6, tena bado niko nafundisha matematiki. Na wale wanafunzi ambao wananikumbuka jina langu ndio hilo, na walimu na wanafunzi ambao nilikuwa nawafundisha hapa mpaka hivi wanakuja kuwa walimu hapa, wananikumbuka na tunaendelea kusaidizana vizuri tu. Asanteni.
Ebane, asante na sisi kwa muda wako ambao umetupa.
Okay, asante na washukuruni sana wahudumu ambao walishughulika kwa hii kazi, wa kamerameni na washukuruni sana, wabeba maono na washukuruni sana, hata na wanafunzi wa hapa na washukuruni sana, na Mungu awabariki.
Asante sana. Hii hapa ni Kewa TV na mimi ni Ivan Tolo, na hata mimi bana Mwalimu Pasco alinifundisha hapa ku EP Amani. Ni kitu cha furaha sana kwa kuwa tumeenda mbali, tumezunguka koleje, lycée, fraternite, lakini leo tumerudi ambako tulipotoka. Ebane, asante sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru na Mungu awabariki.